Waandamanaji wa kupinga serikali huko Haiti wamefanya maandamano jana Jumatatu baada ya ghasia katika maandamano mengine yaliyosababisha vifo vya watu wanne. Watu waliandamana katika mji wa Port-au-Prince jana, siku ya nne ya ghasia zilizosababishwa na kupinga bei ya mafuta ya gari. Serikali ya Haiti ilifuta bei hiyo kubwa ya mafuta Jumamosi baada ya ghasia kuanza kuongezeka zaidi kote kwenye mji mkuu. Waziri wa ulinzi wa Uingereza anailaumu Russia kwa kifo cha mwanamke mmoja aliyepewa sumu ya kuua nerve iliyotumika kwa aliyekuwa jasusi wa zamani wa Russia na mwanaye mwezi Machi mwaka huu. Waziri huyo wa ulinzi wa Uingereza Gavin Williamson ameliambia bunge leo kwamba Russia inastahili kulaumiwa kwa kifo cha Dawn Sturgess. Hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kumteua jaji Brett Kavanaugh kuwa jaji mkuu katika mahakama kuu ya Marekani imepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa Warepublican na Wademokrat. Kiongozi wa walio wengi katika Seneti Mitch McConnell ametoa taarifa ya maandishi mara baada ya uteuzi huo Jumatatu, akimpongeza jaji Kavanaugh kama mteule anayevutia mwenye sifa zinazostahili kukaa katika kiti hicho cha mahakama ya juu ya taifa. Nje ya mahakama kuu watu walikusanyika kupinga uteuzi huo muda mfupi kabla ya kutangazwa.